Mutahi Kahiga, leo nimekuja kwa ofisi juu ya Mutahi Kahiga. Mutahi Kahiga, we ni mtu bure sana. Huyu si ukabila, ni mtu bure kabisa. Mutahi Kahiga wa Kenya hawamjui, nataka kuelezea Wakenya vizuri. Huyu ni beneficiary ya vifo. Mutahi Kahiga alikuwa deputy headmaster kamanda huko shule ingine ya primary huko Kandra, inaitwa Kandanga, sijui kamanda huko Nyeri. Alikuwa deputy headmaster. Headmaster alikufa, aeleweke alikufa aje. Huyo deputy Kahiga akakuwa headmaster wa hiyo shule wakati headmaster amekufa. Huyu ni mtu ambaye watu hawamjui, akakuwa akaenda pale Nyeri Kiganjo akafungua kanisa. Nataka kupea Wakenya history ya huyu takataka anasumbua Wakenya. Mara unatuzi Maasai, mara unatuzi Wajaluo, unafikiri Kenya ni yenu hapo Nyeri? Na huyu mwizi mwingine mliua naye watu Molo. Akaenda akafungua kanisa, alifukuzwa na watu hapo Kiganjo juu ya kukaa na mabibi za watu. Akatoka hapo akakuwa deputy secretary wa COTU. Wewe alikuwa anasimamia hii nini ya walimu. Yule secretary general alikufa, akakuwa secretary general. Sikia process yake ni kufa kufa. Secretary general akakufa, akachukua kiti ya secretary general. Mwalimu amekufa akakuwa headmaster, secretary general amekufa akakuja akakuwa deputy governor wa Nyeri. Governor akakufa akakuwa governor. Sasa huyu mtu achunguzwe, si ati mchukue huyu ni mtu hivi hivi. Akakufa deputy governor, akiwa deputy governor akakuwa governor. Kutoka kwa walimu amekufa, akapanda hapa amekufa secretary general, hapa governor amekufa. Saa hii anafurahia kifo ya Raila, ati wamekosana na Raila kama Maasai. Na Maasai siku hizi ni wasomi. Na nataka kuambia president hivi, huyu mtu si yeye anaongea. Gachagua alalangi kwake kwa sababu kwake hakuna security. Gachagua analalanga kwa Kahiga, kwa ile nyumba amejengewa na serikali ile ya county. Kwa hivyo hizi story zote huyu ameambiwa enda useme, tuone watafanya nini. Nataka kuwaambia hivi, mnafikiri Wakenya ni wajinga? Nyinyi mumeishi na serikali from 63 years, from 1960 mpaka saa hii. Wengine kukuza mnaanza kutoa vita tu vita tu kwa midomo yenu. Na nataka kuambia Kahiga na Gachagua, mjua Wakikuyu, ukienda Mbondo mahali tulienda kupumziza Raila, nyumba zile ziko hapo ni za Wakikuyu. Ukienda Eldoret nyumba mingi ni za Wakikuyu. Ukienda Mombasa nyumba nyingi ni za Wakikuyu. Mnataka wenzenu wakae wapi? Kwa sababu ya tumbo zenu wauaji. Kwa hivyo Mutahi Kahiga huyu gavana wa Nyeri saa hii ako ni advantage ya vifo, na hata yule atakuwa deputy wake ataua tu aendelee kukaa hapo. Kwa hivyo hatumuogopi. Na nataka kuuliza president wetu wa Jamhuri ya Kenya, na nataka kumuuliza deputy president Kithure Kindiki, kuna kitu nataka hata nyinyi kuwauliza, nikiuliza president na njia ya heshima,